Pa nafasi ya kuweza kufika mahali hapa ili niweze kukusifu angalau na kukuabudu wewe kwa uchache. Wengine wameikosa nafasi hii, lakini wewe unalo jambo la kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante kwa sababu umeniamsha salama na kunifikisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Basi ni asubuhi ya tarehe 27, asubuhi ambayo kwa kweli kila mara tulikuwa tumeweka utaratibu wa kwamba lazima tuanze na Bwana. Tunapokuwa kwenye maombi haya huwa tunaanza na Bwana na kusikia kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kutembea nacho kwa wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mnakumbuka, neno letu kuu katika mwaka huu ni kuijaza nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona watumishi wa Mungu jana wameanza kuhubiri kwa njia ya nyimbo kwa habari ya kuijaza nchi. Mungu awabariki sana CVC. Najua na Neema Gospel nao wako njiani kwa ajili ya kutuletea message iliyobeba ujumbe wa kuijaza nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefundishwa habari ya kumiliki, habari ya kutawala. Neno letu ambalo linatoka kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari ule wa 26 mpaka mstari ule wa 27 wa 28. Mungu akasema akamfanya mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Akaendelea akasema Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkatiishe, mkamiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Lakini somo hili limeendelea sana. Tumefundishwa mambo mbalimbali, namna ya kumiliki, namna ya kuongezeka, namna ya kuijaza nchi. Na tumeendelea kufundishwa na kujifunza. Lakini vile vile jana tukafundishwa kwa habari ya Mungu anatoa agizo kupitia mwanaye Yesu Kristo. Sasa Yesu anataka kurudi kwa baba yake, anaamua kutoa agizo kwa wale wanafunzi ambao walikuwa wamewatengeneza tayari kwa kipindi kile cha miaka mitatu. Alijitahidi kuwatengeneza wanafunzi, lakini akasema pamoja na kuwatengeneza hawa wanafunzi ni lazima aweke agizo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na agizo hili tuliliona kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 28 kuanzia ule mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ule mstari wa 19 akasema mamlaka yote amepewa, lakini akasema mkawafanye mataifa kwa wanafunzi. Neno kuwafanya mataifa kwa wanafunzi ni mchakato. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mchakato. Sasa kama ambavyo Yesu yeye mwenyewe alitumia muda wa miaka isiyopungua mitatu kuwatengeneza wanafunzi, naye alikusudia kuyaona haya kupitia wanafunzi wake sasa wakiwafanya mataifa. Hebu sema kuwafanya. Kuwafanya vile ni mchakato kama ambavyo nimekuambia. Lakini kitabu cha Marko ile sura ya 16 kuanzia mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 20 pia amejaribu kuambia kwamba enendeni ulimwenguni kote. Lakini ukiangalia kwenye kile kitabu cha Matendo sura ya kwanza ule mstari wa 8 akasema akawaambia mtakaa hapo Yerusalemu mpaka mpokee ule uweza utokao kule juu. Mtakapopokea ule uweza mtaanza kuwa mtapokea uwezo wa kuanza kuwa mashahidi kuanzia hapo Yerusalemu, Yudea mpaka mwisho ya nini? Ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumepata ujumbe sasa kwamba mwaka huu ni wa kuijaza nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa tunajifunza mambo kadhaa. Kabla tujaijaza nchi, tukubaliane kabisa, hata wewe unayenisikiliza sasa unanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Hebu sema mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Mimi ni nani? Kama wewe sio mwanafunzi wa Yesu, kuijaza nchi ni ngumu sana.
Wangapi mnakubaliana na mimi? Kama wewe haujawa mwanafunzi wa Yesu, lile neno linalosema tukaijaze nchi halikuhusu na wala haliwezi kufanya kazi ndani yako. Ni mpaka umekubali kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kile kitabu cha Yohana ile sura ya 8 mstari wa 31 ule mstari wa 32, Biblia inasema akawaambia wale wanafunzi waamini waliomwamini, akawaambia Wayahudi wale waliomwamini. Kumbe wakati anahubiri na kufundisha, kuna Wayahudi kadha wa kadha walimwamini. Alivyowaambia kwamba, akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu. Hebu sema mkikaa katika neno langu. Na hata sasa umekaa kwenye neno lake, si ndio? Ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Na hiyo kweli ikikuweka huru, ni lazima uanze kuchukua hatua na wewe kuwafundisha ile kweli ya Mungu iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami natamani sana unapoifahamu kweli, hiyo kweli kupitia miguu yako. Jana tulijifunza habari ya miguu kutoka kutangaza habari ya mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mshukuru Mungu, miguu yako imekuleta leo hapa ili upate maarifa, na maarifa haya yakusaidie wewe kwenda kuitangaza kweli ya Mungu kwa mataifa, kwa kuijaza nchi, iwe ni kwa kuimba, iwe ni kwa kuhubiri, iwe ni kwa kufundisha, iwe ni kwa kutoa msaada. Lengo kubwa Mungu anataka uijaze nchi kwa habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Yesu anaondoka, aliacha jambo moja kubwa kwetu sisi wanafunzi. Tunaongelea habari ya kuijaza nchi. Ili tuweze kuijaza nchi, kuna neno Mungu alilisema kupitia Yesu Kristo, nalo ni hili hapa, linapatikana kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 10. Control, unaweza kutuwekea hapo Luka ile sura ya 10 ule mstari wa kwanza na mstari wa pili. Luka mtakatifu ile sura ya 10 ule mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Biblia inasema hivi: basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70. Hebu sema aliweka na wengine 70. Akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akafanyaje? Rudisha huo mstari wa kwanza. Anasema akawaambia, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili. Sasa ndio unaweza kuona kwamba kumbe kazi ya Mungu sio kujipeleka, ni kutumwa. Akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Hivi si unaelewa kuna watu wengine wako wanajituma? Hiyo mnaelewa hiyo? Kwamba anajituma tu kwenda pasipo kutumwa. Anajituma kwenda pasipo kutumwa kwa sababu ameona tu fursa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini nakwambia kwamba ni lazima utumwe? Na kuna wengine wao wanajituma. Tunakubaliana hilo kwamba kuna wengine wanajituma. Sasa kama muamini tuangalizie, tuweke matendo alafu tutakuja hapo. Tuweke matendo ile sura ya 16 control. Tuwekele matendo ndio ujue kwamba kuna wengine wao wanajituma. Matendo ya Mitume sura ya 16 ule mstari wa 6 mpaka ule wa 10. Matendo ya Mitume ile sura ya 16 ule mstari wa 6, angalia. Sasa hawa watu ni watumishi wa Mungu akiwemo na Paulo, wakapita katika nchi ya Frigia. Tusome tu tuko pamoja hapo. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia. Wanatamani kuhubiri. Wanatamani kufanyaje? Kuhubiri. Wanatamani kufanya kila ambacho wanajisikia wao kufanya pasipo wao kutumwa. Sio, mnaelewana vizuri hapo? Kumbuka kule tulitoka kwenye Luka anasema akawatuma wawili wawili mahali alipokusudia mwenyewe waende, si ndio?
Sasa hapa angalia, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri lile neno katika Asia. Unataka kuniambia ile Asia hawakuwepo watu wanaotenda dhambi? Hawakuwepo ambao walikuwa wanastahili kuhubiriwa neno la Mungu? Si walikuwepo? Ila Mungu aliwakataza. Sio waliokusudiwa kulihubiri ile neno, japokuwa wanalo lile neno. Hawakukusudia kulihubiri neno Asia. Walikuwa na neno ambalo Mungu alikusudia walipeleke mahali ambapo Mungu anataka. Ehe, tuendelee mstari unaofuata. Ehe, wakakatazwa na Roho Mtakatifu asihubiri lile neno katika Asia. Ehe, angalia ule mstari wa 7. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Angalia ule mstari unaofuata. Ehe, wakapita katika Misia, wakateremkia Troa. Ehe, mstari wa 9 anasema Paulo, angalia sasa. Paulo akatokewa na maono usiku. Hebu sema maono usiku. Sasa yale maono yanamdirect, kumwelekeza Mungu anakotaka akaanze shughuli ya kuijaza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Kwa hiyo mstari unaofuata, ule mstari wa 10, basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba, hebu sema tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ni lazima ukae utulie kwa ile kweli ambayo Mungu ameiweka ndani yako, iwe ni kwa uimbaji, iwe ni kwa kufundisha, iwe ni kwa kuhubiri, iwe ni kwa kutoa msaada. Subiri Mungu akupe neno la mahali ambapo unatakiwa uipeleke habari njema ya ufalme wa Mungu. Ni kweli tutatoka, wengine watakwenda Kahama, watakwenda Iringa, watakwenda Mwanza, watakwenda Kenya, watakwenda Burundi, watakwenda, lakini kila mtu atabebeshwa ujumbe ambao Mungu amekusudia uwapeleke, na sio kwa sababu tu nimemuona fulani anakwenda Zambia, anakwenda Burundi, anakwenda Kenya, anakwenda China. No, liko neno ambalo Mungu ameliachilia katikati ya maisha yako, ulipeleke kule ambako Mungu anakusudia, ili Mungu atimize neno lake la kuijaza nchi. Tunarudi kwenye Luka ile sura ya 10. Aliposema akawatuma 70, anasema basi baada ya hayo aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili, wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Umeona alipokusudia kwenda mwenyewe. Watumishi hatujitumi, tunatumwa. Tunafanyaje? Sasa angalia ule mstari wa pili, ndio ajenda kubwa sasa tulionayo hii. Ule mstari wa pili wa Luka sura ya 10 mstari wa pili, tuweke hapo mstari wa pili. Sasa hii ndio ajenda. Hebu tutazameni sasa kwenye hili andiko. Hii ndio ajenda tuliyo nayo. Na tutaianza tarehe 1 kama ambavyo mlitangaziwa jana. Hii ajenda tulionayo sasa, akawaambia mavuno ni mengi. Tumeambiwa kufanyaje? Kuijaza nini? Sasa utavunaje kama hujapanda? Tukubaliane tu, unavunaje mavuno kama hujapanda? Wewe mshike tu jirani yako muulize, eti wewe unawezaje kuvuna bila kupanda? Unawezaje kuvuna? Sasa angalia, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi wengi. Kumbe wachache. Inawezekanaje wao wachache wakati mavuno ni mengi? Anasema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Kwa nini wachache? Kwa nini wachache? Kwa nini wachache? Jibu liko kule kwenye Matendo sura ya 16. Ule mstari wa 6. Wakajaribu kwenda Asia, sijui wapi, lakini hawakupewa ruhusa. Nimewaambia kuna watu wanajituma. Ndio maana Biblia inatuambia watenda kazi bado ni wachache. Sasa nasema hivi, watenda kazi ni wachache, basi MWOMBENI Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watenda kazi wanapatikanaje? Tumepewa nani hapa kama yani ni kama vile ni ka homework ka kujiuliza, hawa watenda kazi wanapatikanaje? Nani anaweza kanijibu? Hawa watenda kazi wanapatikanaje? Luka ile sura ya 10 mstari wa 2. Watenda kazi hawa wanapatikanaje? Luka sura ya 10 ule mstari wa 2. Wanapatikanaje watenda kazi? Watenda kazi wapo hawapo? Sasa wanapatikanaje? Nani mwenye mic hapo ajaribu nimsikie naye anasema watenda kazi wanapatikanaje? Nani anaweza kanijibu hapo? Hawa watenda kazi wanapatikanaje? Kwa mujibu wa hilo andiko la Luka sura ya 10 mstari wa 2, hawa watenda kazi wanapatikanaje?
Tumeambiwa wanapatikana kwa njia ya kutumwa na Roho Mtakatifu.
Wanatumwaje? Mimi unipe, Roho Mtakatifu anafanyaje mpaka anawatuma? Kuna kitu gani kinafanyika mpaka Roho Mtakatifu anahusika kuwatuma? Yes, hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Hawa watendakazi wanapatikana kwa njia ya sisi wanafunzi kumwambia Bwana apeleke watenda, maana wapo. Sasa wanakuwa wachache kwa sababu wengi wamejituma. Hebu ifikirie hiyo, Kwamba wapo lakini wengi wamefanya nini? Hivi kuna mtu anayekataa sehemu nzuri ya kwenda kufanya kazi? Chukulia tu mfano wa walimu, Wametoka chuo cha walimu. Wengi ukiwapeleka vijijini, wengi wao hawataki, wanatafutaga sababu zao. Nimetoa tu mfano kitu kama hicho, sio kwamba walimu wote. Yaani ile kazi ya kutumwa, kazi ya kutumwa. Unajua kazi ya Mungu ni wito, si ndio? Hamjawahi kusikia kwamba walimu ni wito? Kwa nini waseme kazi nyingine ni wito? Wanachukulia tu mfano mwalimu ni nini? Kwa nini? Mwalimu ndio tunayemtegemea sasa kumfanya mtu ajitambue yeye ni nani. Kila mtu hapa amepita mikononi mwa mwalimu. Sasa kama huyo mwalimu asingekuwa na wito wa kukubali kutumwa huko kijijini, akakukuta huko, akakufundisha, na leo hii uko hapa mjini, ni jambo la kumshukuru Mungu. Ndio maana wanasema mwalimu ni wito. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anakubali kufanya kazi katika mazingira magumu. Sasa walio wengi, kama Mungu hajamtembelea akambebesha yale maono ambayo ameyaweka kwa ajili ya kusudi lake kwa mahali alipokusudia, ni ngumu sana. Ndio maana Biblia inatuambia watenda kazi ni wachache. Wengi wamefanyaje? Wamejituma. Ndio maana wachache. Ni sababu tu mojawapo hiyo nataka kuonyesha kwa nini wachache. Sasa unapomuomba Mungu, hata huyo aliyejituma kama ambavyo kina Paulo, lazima watatokewa na maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anania alikuwa akishughulika na habari ya kumwombea Paulo. Kama mjui wasome Biblia kipindi kile. Paulo ameokolewa, akaingia kwenye mikono ya Anania. Anania akaanza kumfundisha na kumwelekeza na kumwombea. Ndipo sasa Biblia inatuambia akatokewa na maono usiku, anamuona mtu wa Makedonia. Lakini mwanzo alijaribu kwenda Asia, Frigia, Galatia, wanataka kweli kulihubiri neno la Mungu kwa sababu waliona mazingira yale kidogo kama vile yanawapendeza, yanawafurahisha, wakasema ni hapa hapa. Lakini Roho Mtakatifu akakataa, akasema hapana, hapa sio mahali pa kufanya kazi yangu. Subiri, kuna neno ambalo hilo nimeliweka ndani yako, utalipeleka kwa watu wa Makedonia. Ndipo alipotokewa na Maono usiku. Nami natamani kwa mwaka huu 2025 Mungu aweke neno ndani yako kwa alama ambayo ameiweka ndani yako, ili upeleke zile habari njema za ufalme wa Mungu, tuone matunda ya kuijaza nchi. Zaeni matunda na matunda yakakae, ili Mungu afurahishwe na kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya moyo wako, ili umzalie matunda na matunda hayo yapate kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tuliye naye, ukiangalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Warumi sura ya 8 ule mstari wa 26 anasema kadhalika. Warumi sura ya 8, tuweke hapo Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 26. Sasa jamani, ndugu zangu niwaambie, kazi ya kuomba sio kazi ndogo. Hebu mwambie jirani yako, kazi ya kuomba ni kazi. Yaani ukiambiwa ukaende kulima na mtu mwingine anasema kuomba, mwingine atakwambia ni bora alime kuliko kuomba. Kwa nini? Ndio maana tunaletewa hili neno, kadhalika Roho naye ufanyaje? Utusaidie udhaifu wetu. Tuna udhaifu wa kutokuomba. Tuna udhaifu wa kutokufanyaje? Wa kutokuomba. Kadhalika Roho naye utusaidie udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Hebu sema hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Kumbe unapojishughulisha na mambo mengine, Mungu anasema hivi, unapomtwisha Mungu fadhaa zako, yaani unapomjishughulisha na mambo ya wengine, Mungu ndipo anapokuinua, anapokubariki. Sasa unapowaombea wengine, Mungu anaendelea kukubariki. Sasa kuomba jinsi isivyotupasa ni kwamba ni pale unapojiombea mwenyewe si sawa. Ndio maana ile sala ya Baba yetu wa mbinguni haijaindicate kwa mtu mmoja. Baba yetu uliye, jina lako li, ufalme wako, mapenzi yako, utusamee dhambi, sio unisamee dhambi. Imeindicate kwa imechukua, yaani imekuja kwa terms ya yani ni group. Imechukua watu, sio mtu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu, kwa maana anasema kadhalika Roho nayo tusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mstari wa 27. Mstari wa 27 anasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Ule mstari unaofuata. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani walioitwa kwa kusudi. Hebu sema walioitwa kwa kusudi lake. Sasa ndio ile sasa, muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda aliowakusudia kwa kusudi lake. Kuna wengine amewapa huduma ya kuimba, kuna wengine amewapa huduma ya kuhubiri, kuna wengine amewapa huduma ya kusaidia kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Kuna wengine ameweka vipawa kadhalika na kadhalika kwa kusudi lake. Lakini bila hilo kusudi na sisi kusimama mbele za Mungu kumwomba Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi, kuijaza nchi ni ngumu. Kuijaza nchi ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Aya, tuangalie Warumi sura ya 10. Tumalizie hapo sasa, tusimame tumuombe na Mungu. Warumi sura ya 10, tumalizie Warumi sura ya 10 mstari wa 15 hadi ule mstari wa 17. Warumi sura ya 10, tumalizie hapo tumuombe Mungu sasa. Ajenda yetu kubwa ni kumuomba Mungu. Wiki hii tumeanza na tutengeneza tu msingi huu ili Jumamosi tarehe 1 tunaanza ule mfungo wa siku 21 kwa habari ya semina, kwa habari ya Mungu kuwatengeneza wanafunzi wake, kwa habari ya Mungu kupeleka watenda kazi waliokusudiwa katika maeneo ambayo Mungu amekusudia. Tena wahubirije wasipopelekwa?
Maombi yangu na ya kwako ndio yatakayowapeleka hao watenda kazi. Tunaelewana vizuri? Yaani maombi yangu na ya kwako ndio yatakayowapeleka watenda. Ndio maana nasema tena wahubiriji wasipopelekwa. Kwa hiyo kinachowapeleka ni nini? Ni maombi. Kinachowapeleka ni nini? Ni maombi. Alafu kingine anasema kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirie habari njema. Ndugu zangu, wanaokwenda kuhubiri habari njema wanapelekwa kwa maombi. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya Matendo Kwaya. Hao Matendo Kwaya, kuna mtu aliomba. Sio kwamba tu imetokea tokea tu kwamba wanaamua sasa twende nyumba kwa nyumba. No, no. Kwa mujibu wa somo hili, muelewe matendo. Kinachowapeleka kule ni nini? Ni maombi ya watakatifu kutaka wapeleke watenda kazi, waanze jirani jirani, waanze kwanza jirani jirani. Wakishapata habari njema jirani, ndipo mnaanza kuona kanisa linaanza kusambaa, linaanza kuenea kwa kupeleka habari njema, kwa sababu ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Tunapoungana mimi na wewe kuomba kwa habari ya watu kupelekwa, ni mimi nitapokusudia. Tutakapoomba hapa, kama hamtaamini mtaona sasa baada ya session hii ya maombi ya siku 21, Mungu atakwenda kufungua mlango mkubwa kwa ajili ya kanisa hili la AIC Chang'ombe, watu kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu, iwe ni kwa kuimba, iwe ni kwa kuhubiri, iwe ni kwa kufundisha, iwe ni kwa kufanya jambo lile ambalo linampendeza Bwana. Hakika tutaanza kuona Chang'ombe inakuwa mlango wa mataifa kufika hapa na kuchukua baraka za Bwana na kujifunza mambo makubwa ambayo Mungu amekusudia. Kanisa hili litaanza kusambaa, iwe ni Tanzania hii, iwe ni Kenya, iwe ni Burundi, iwe ni China, iwe ni Marekani. Sauti ya Bwana itakapounguruma kutoka katika kanisa hili, kila mtu mwenye mwili atasikia habari njema ya kwamba Chang'ombe AICT yuko Mungu aliye hai. Tuendelee ule mstari unaofuata. Ule mstari unaofuata anasema, lakini si wote walioitii ile habari njema. Ni kweli tutakwenda, lakini si kila mtu atakayetii hiyo habari njema. Lakini anaendelea, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Ehe, ule mstari unaofuata, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi na wewe ni wapanzi. Hebu sema mimi ni mpanzi. Hebu sema mimi ni mpanzi. Hebu sema mimi ni mpanzi. Tegemea sasa kupitia upanzi wako. Panda mbegu yako kwenye udongo mzuri. Panda mbegu yako kwenye udongo. Si unakumbuka Yesu anasema, akawafananisha na mpanzi aliyepanda mbegu, je, zingine zilianguka njia panda zikafanyaje? Ukidondosha mbegu ya Mungu pasipo kusudiwa, ndo kama wale wa Asia walioambiwa wanataka kupita Asia, wanataka kupita Frigia, Galatia, wangepanda mbegu zisingeota, zisingefanyaje? Kwa sababu wamejipeleka wenyewe. Hasa aliyepanda njia panda, aliyepanda kwenye mwamba, aliyepanda si kwenye miiba, ni mtu ambaye amejituma. Lakini kama Mungu akikutuma, mbegu haitaharibika, lazima utaipanda kwenye udongo ulio mwema ili mzalie matunda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame sasa. Leo nilikuwa naweka tu msingi. Tutambue kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu. Praise team, pite mbele. Sisi ni wanafunzi wa Yesu ambao tunakusudia kuitangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Tunapotangaza habari njema za ufalme wa Mungu, Mungu anakwenda kujiinulia wanafunzi. Mungu anakwenda kujiinulia watu ambao sasa watamfanya Mungu atangazwe katika ulimwengu, iwe ni kwa mataifa mbalimbali, watatangazwa. Na anachotaka sisi kuona maombi yetu sisi tukiyapeleka mbele za Mungu kwa habari ya watenda kazi, Mungu anawajua. Hata hao waliojiita, Mungu atakwenda kuwagusa kupita Roho Mtakatifu. Watasikia kwamba hapo wanapotakiwa, wanapofanya si sahihi, wanatakiwa waende sehemu ambayo Mungu amekusudia ili wakaijaze nchi.
Tuingie kwenye maombi sasa kwa muda mfupi, alafu kisha hapo sasa tutamtolea na Mungu sadaka.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana, niziimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Yeah. Sifa hizi chini pako wimbo manukato wewe
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
juu ya vyote, sifa hizi kitini pako wimbo manukato say wewe
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
uketie juu ya vyote, sifa hizi kitini pako Yawe, wimbo yenye manukato, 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 manukato kitini pako, manukato, wimbo ukawe manukato, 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 manukato.
Baba, tunakushukuru mno kwa ajili ya neno lako hili la uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unatupenda. Asante Bwana Yesu kwa kuwa neno lako liko ndani yetu sasa. Tunakushukuru mno Mungu kwa kutukumbusha agizo lako kuu la kuhakikisha kwamba mataifa wote wanahubiriwa. Hizi ni siku za mwisho, e Yesu. Ndio maana umeachilia neno ambalo litatusaidia kuweza kuijaza nchi. Lakini hatuwezi kuijaza nchi pasipo kukubali kwanza sisi kuwa ni wanafunzi wako. Baba, tunakushukuru kwa sababu tumetii agizo lako, tumetii wito wako ambao uliuweka ndani yetu, e Bwana, kama ambavyo ulisema na wale Wayahudi kadha wa kadha waliokuamini ya kwamba wakiendelea kukaa katika neno lako wataifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Na mwana akisha kuwaweka kweli huru, watakuwa huru kweli kweli. Ndipo unatuambia ukawatuma wale wanafunzi wako wawili wawili, wale 70. Baada ya kuhakikisha kwamba umewatengeneza wale wanafunzi 12, lakini sio 12 tu, wakaongezeka wakafika mpaka 70. Ndipo ulipowatuma wawili wawili. Na sio kuwatuma tu, uliwapa agizo la kuenda sehemu ambao Bwana ulikusudia ili habari njema za ufalme wako ziweze kufika mahali pale. Baba, tunao watenda kazi wengi katika taifa hili la Tanzania. Tunao watenda kazi wengi, lakini kwako nawaita wachache kwa sababu waliamua kujituma wenyewe, kwa mapenzi yao wenyewe, kwa utashi wao wenyewe. Wanaona kwamba mahali pale kwa sababu kuna wimbi kubwa la watu, tunajua kwamba watu ni fursa ambao kila mhubiri, kila mtendakazi anatamani kufanya kazi katikati ya watu wengi. Mungu, tunajua Taifa hili lina watendakazi wengi, lakini kwako unawaita wachache kwa sababu wamejituma wenyewe. Mungu, kwa neema yako kupitia Roho wako Mtakatifu, sasa tunaomba neema ya Roho wako Mtakatifu, kila mtendakazi uliyemkusudia kuifanya kazi yako kwa sehemu ambayo ulikusudia, kama watumishi wako Paulo, Luka walipokuwa wakitembea kwa habari ya wito ambao Bwana uliweka ndani yao pamoja na Marko, walifika mahali kwa utashi wao wanataka kuhubiri habari njema za ufalme wako katika sehemu inayoitwa Asia. Wakajaribu kwenda Galatia, wakajaribu kwenda Frigia, lakini Roho wako Mtakatifu aliwakataza kwamba hawapaswi kulihubiri lile neno mahali pale, kwa sababu neno lile ambalo ulikuwa umeliweka ndani yao lilikuwa ni kwa ajili ya watu wa Makedonia. Mungu, kwa neema yako ninaomba, kama ambavyo Roho wako Mtakatifu aliwasemesha kina Paulo kwa habari ya kwamba wasihubiri lile neno katika Asia na Frigia na Wagalatia, Mungu, ninaomba neno lako hili kupitia Roho wako Mtakatifu akawasemeshe hata hao watendakazi ambao wamejituma maeneo mbalimbali kwa utashi wao, ukawaambie kwamba sio mahali pao sahihi, na uwaelekeze mahali ambapo Bwana wanahitaji kwenda kwa kusudi lako, ili tuone matokeo ya neno lako likitimia ambalo unasema tukaijaze nchi. Baba, kuna waimbaji ambao wamejituma kila mahali, kuna walimu ambao wamejituma kila mahali, kuna wainjilisti wamejituma kila mahali, kuna waombaji wamejituma kila mahali. Mungu, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako kupitia Roho wako Mtakatifu. Najua hashindwi kuwasemesha kama alivyowasemesha kina Paulo. E Mungu, tunaomba Roho wako Mtakatifu apite kila mahali, na tunakushukuru Mungu kwa sababu umelisemesha kundi mojawapo katika kanisa hili kwanza kushuhudia habari njema za ufalme wako katika mitaa yetu inayotuzunguka hapa. Lakini naomba neema yako hii kupitia Roho wako Mtakatifu tena aendelee kuzungumza na kanisa lako, ili kanisa hili litakaposimama kwa kupokea ujumbe uliokusudiwa kwa kila mmoja mmoja, tutatawanyika kwenda kupeleka habari za ufalme wako kwa kila sehemu ambayo Mungu umekusudia mwenyewe, ili tuijaze nchi. Baba, uhimidiwe, utukuzwe mno Mungu kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Lakini sio hivyo tu, e Mungu, ulituambia basi kabla ya mambo hayo unataka dua, sala na maombi na maombezi pamoja na shukurani kwa ajili ya watu wote, wafalme, wenye mamlaka, ili tuweze kuishi maisha matakatifu. Baba, tunakushukuru mno. Tunajua kwamba Watanzania walioko mahali hapa katika nchi hii ya Tanzania ni watenda kazi wako e Bwana, nasi tunaomba kwa ajili yao e Bwana, waguse mioyo yao wakapate kujua kwamba hata wao ni watenda kazi shambani mwako, ukawatume sawa sana mapenzi yako. Lakini pia tunaomba kwa ajili ya mkuu wa nchi hii pamoja na viongozi wake walioko ngazi zote za chini. Endelea kuweka hekima, maana umewaweka kwa kusudi lako wakapate kuitenda kazi yako, ili sisi tukapate mema katika taifa hili la Tanzania, tukaweze kuhubiri injili yako Bwana pasipokuwa na vikwazo, tukapate kutangaza habari njema za ufalme wako pasipokuwa na vikwazo. Sante Bwana kwa wema wako na uaminifu wako. Na tunajua kuna vikao ambavyo Bwana vimeanza siku ya leo katika Dar es Salaam hii. Mungu, tunaweka mikononi mwako sasa kile kilichokusudiwa e Bwana, kikawe ni utukufu wako Bwana kwa ajili ya kuijaza nchi hii. Baba, tunakushukuru kwa sababu vikao hivi vitakwenda kwa hali ya utulivu na usalama kwa kupitia hekima ambayo Bwana umeiweka ndani ya viongozi wako hao, ili tuone mema akitendeka katikati yetu. Baba, tunakuinua, tunakushangilia kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako. Tunasema asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, asante hata kwa ajili ya huyu anayetufuatilia sasa. Mungu, endelea kuweka neno ndani yake akapate kujua tumaini la wito ambalo Bwana umemwitia, ili aitende kazi yako shambani mwako kwa kusudi la kuijaza nchi. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako, na tunakushukuru mno kwa namna ambavyo Mungu umetusaidia.
Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Lakini nitaenda kuomba kwa ajili ya matoleo. Hata wewe unatufuatilia sasa, kuna namba zitapita hapo kwenye skrini yako, utaona, utashiriki pamoja nasi kwa njia ya matoleo, na tunakushukuru kwa sababu umeshiriki pamoja nasi kwa njia ya neno, lakini tunakukaribisha pia kwa njia ya matoleo. Baba, tunakushukuru mno kwa namna ambavyo umetusaidia kwa neno lako hili la uzima. Ni wakati ambao sasa tunakwenda kukutolea matoleo yetu kwa mioyo yetu ya kupenda. Tunaomba ukaikubali sadaka hii. Hata huyo anayetufuatilia kwa njia ya mitandao, e Bwana, kambariki na sadaka atakayoitoa kwa njia ya mtandao. Baba, utuinue, utufanikishe, utupe neema kupitia sadaka hii, ukazungumze na kila mtendakazi katika shamba lako, akaitende kazi yako kwa kile ambacho amekusudia, ili tuone matokeo ya matunda yakizaliwa na hatimaye tuweze kuijaza nchi kwa ajili ya utukufu wako. Baba, tunakushukuru, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Tuimbe wimbo sasa tunapomtolea Mungu. Praise team.
Usinipite Baba, unapowadhuru wengine, naomba usinipite, unikumbuke Yesu, unapowadhuru wengine, naomba unikumbuke, unikumbuke,
Unikumbuke,
unikumbuke Yesu,
unikumbuke, Yesu naomba unikumbuke,
nikumbuke kanisa lako, sadaka zetu Yesu,
unikumbuke, uzikumbuke, Yesu twaomba uzikumbuke,
wewe unikumbuke Bwana, unikumbuke,
unikumbuke,
unikumbuke
unikumbuke, Yesu naomba unikumbuke,
Yesu, wewe Bwana, unikumbuke sadaka zetu Bwana, maombi yetu Yesu, wewe, wewe
uzikumbuke, uzikumbuke, Yesu naomba unikumbuke.
Baba, kama ambavyo ulikumbuka sadaka ya mtumishi wako Kornelio, akamtuma malaika akamwambia, Kornelio, hii ni saa 9 ya jioni ya alasiri, lakini Mungu ameniambia sadaka zako pamoja na maombi yako yamefanyika kuwa ukumbusho mbele zangu. Baba, nakushukuru mno kwa namna ambavyo tumekuomba, kwa namna ambavyo tumekutolea matoleo haya kwa mioyo yetu ya kupenda. Naomba sadaka hii ukaikumbuke sasa, ukaikumbuke sasa. Najua sadaka ilipo na ndipo moyo wa mtoaji ulipo. Baba, nakushukuru kwa sababu sadaka hii itakwenda kusema kwa niaba ya mtoaji. Alichokizungumza, alichokiomba, Mungu kamjibu sawasawa na mapenzi yako. Palipo na hazina yako ndipo na moyo wako ulipo. Baba, nakushukuru kwa sababu moyo wake uko mahali hapo palipo na hazina yake. Baba, endelea kumbariki mtumishi wako huyu, hata huyu ambaye nimeitoa sadaka kwa njia ya mtandao. E Mungu, kambariki sasa anapotoka na kuingia. Tubariki tunapotoka na kuingia. E Mungu, kwa rehema zako na fadhili zako, mataifa wakatuone heri tuliyobarikiwa, wakaone heri tunayojaza nchi, wakaone heri tuliyotumwa, wakaona heri tunayofanya kazi yako sawa na mapenzi yako. E Bwana Baba, kwa neema yako na kwa fadhili zako uendelee kutuinua na kutubariki kupitia sadaka hii, tukaijaze nchi sawa sawa na mapenzi yako. Na sasa kanisa, pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende na amani ya Bwana.
Sikustahili, sikustahili.